Bwana asifiwe. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Skabaketaraskobakatamaka. Leskorima katabaka reskorama katabakorinaka ribakatabako sakata. Kuna watu wanarejeshewa mchana wa leo, wanarejeshewa furaha ya Roho wa Bwana mchana wa leo. Kuna watu wamemtamani Bwana miaka mingi, lakini mchana wa leo wanarejeshewa kwa jina la Yesu, wanarejeshewa. Bwana, asante kurejeshea, asante kwa furaha ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Asubuhi ya leo Bwana amenipa neno kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Bwana ameniambia kwamba ibada ya asubuhi ya leo ni ibada ya kutoa hukumu. Ni ibada ya kutoa hukumu. Kuna watu wameonewa, kuna watu wamehukumiwa kwenye ulimwengu wa giza, lakini mchana wa leo ashukuriwe Bwana wa majeshi, maana anakwenda kukutoa mahali ambapo adui amekuweka. Ni mchana wa kutoka, ni mchana wa kutolewa. Unatolewa na Bwana wewe. Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nini maana ya neno hukumu? Hukumu unaielewa vipi? Hukumu maana yake ni adhabu au haki anayopewa mtu baada ya kuvunja sheria au kutekeleza sheria iliyoamriwa na mamlaka husika. Narudia, hukumu maana yake ni adhabu au haki anayopewa mtu baada ya kuvunja sheria au kutekeleza sheria iliyoamriwa na mamlaka husika. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Hukumu inatoa hatima ya kitu, hatima ya mtu, hatima ya mambo yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi kama uko pamoja na mimi.
Yes, Lord. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Maana ya neno hukumu kiroho ni adhabu au haki anayopewa mtu na Mungu baada ya kuvunja sheria au kutekeleza sheria iliyoamriwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpigie Yesu makofi kama amenielewa.
Yes, hallelujah. Ndio.
Tunapoenda mahakamani tunawakuta mahakimu wamekaa pale wanasikiliza mashauri mbalimbali. Baada ya kusikiliza mashauri yale, anakaa anaangalia ushahidi ulivyoenda, baadaye anatoa hukumu.
Yes.
Ndio maana tunasema leo ni siku ya hukumu ya kesi yangu, yaani ni siku ya hatima.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kiroho kuna hukumu. Nyumbani mwa Bwana kuna watumishi wa Bwana, kwenye nyumba ya Bwana ndio wamepewa mamlaka na Bwana ya kutoa hukumu katika mambo ya kiroho.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mashauri yako yanapimwa kwenye kitabu hiki hapa, yanaangaliwa, unapewa haki yako kulingana na neno la Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina. Ndio. Yes.
Sababu za hukumu kwa kawaida, mambo kawaida tu, ni kuvunja au kwenda kinyume na amri ya serikali au familia au mamlaka ya juu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kiroho ni mtu aliyepakwa mafuta na Mungu anayeendesha mambo ya kiroho katika nyumba ya Mungu. Anaweza kuwa peke yake au anakuwa pamoja na viongozi wengine wa kanisa na kutoa hukumu kulingana na neno la Mungu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Ndio maana unasikia wakati mwingine mtu fulani ameitwa na wazee, mtu fulani ameitwa na mchungaji. Bwana asifiwe. Ni watu kwenye nyumba ya Bwana waliopakwa mafuta kutoa maelekezo kulingana na neno la Bwana.
Amina mama. Yes, amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na sisi tumepewa mamlaka ya kumhukumu shetani, maana mkuu wa ulimwengu huu Amekwisha kuhukumiwa.
Ndio. Yes. Yesu.
Sasa sisi kama mawakili wa siri za Mungu tuna uwezo wa kuhukumu magonjwa, wa kuhukumu maskini, wa kuhukumu madeni, wa kuhukumu kila ambacho kinakuliza.
Yes. Ndio. Tunaweza. Yesu.
Tutakihukumu mchana wa leo.
Jina la Yesu.
Leo ni siku ya hukumu. Rabakatamasakatamaka.
Sasa.
Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yesu.
Matokeo ya hukumu: kufungwa gerezani, kulipa faini, kifungo cha nje na masharti kadhaa, au kuachiwa huru. Kwenye upande mwingine katika ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amri ni maagizo yaliyotolewa na mamlaka ya juu ambayo yanadai utekelezaji bila shuruti.
Ndio.
Amri inahitaji utekelezaji. Bwana asifiwe.
Yes.
Ndio maana ukipita kwenye zebra, trafiki anakusimamisha, unapigwa faini, maana hukupaswa kupita pale.
Amina mama.
Unapaswa utii amri ya sheria za barabarani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madereva, Bwana asifiwe.
Amina.
Ukikuta watu wanavuka wanafanya nini? Unasimamisha gari yako, hata kama unaenda airport, hata kama umechelewa ndege, lakini ukuta zebra watu wanavuka, unapaswa kusimama. Kwa nini? Unatii amri ya sheria za barabarani. Mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina. Ndio.
Sheria ni maelekezo maalum juu ya kumsaidia mtu ili atii amri.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Atii nini? Amri.
Amri.
Utasoma mwenyewe Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 23 na Mambo ya Walawi mstari wa sura ya 10 na mstari wake wa 5 mpaka wa 11. Bwana asifiwe sana.
Amina. Yes.
Matokeo ya hukumu kiroho:
Ndio.
hatia moyoni. Mtu ana hatia moyoni mwake mwenyewe, anahukumiwa na Roho wa Bwana, anaambiwa hapa si sahihi, mambo yako yameharibika, hapa ni kinyume na neno la Mungu.
Ndio.
Anakuwa na hatia moyoni, anahukumiwa na nani? Na Roho wa Bwana ndani yake.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kukosa amani.
Yes.
Mtu hana amani tu kwa sababu ametiwa hatiani na Roho wa Bwana, anahukumiwa na Roho wa Bwana, anakosa amani.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Halafu kuna kuwekwa huru baada ya kujua kwamba umekosea, halafu ukarudi unawekwa huru. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes. Amina. Yes mama.
Kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 6 Biblia inasema, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Yes.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanao, sio walio, wanaoonewa. Yaani hata sasa, hata leo, hata wakati huu, wanaoonewa, waliohukumiwa na magonjwa ya ajabu ajabu, leo Bwana anafanya hukumu ya haki.
Ndio. Leo. Yes. Ndio. Hey. Ndio. Leo. Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kama amesema kwa kupigwa kwake wewe umepona, leo ni hukumu kwa shetani.
Yes. Leo. Jina la Yesu.
Lazima uwe na afya njema, lazima uwe na afya njema, lazima uwe na afya njema.
Leo leo. Kwa jina la Yesu. Yes.
Pigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina. Ndio.
Kuna watu wameonewa kazini.
Yes.
Umeonewa tu, hata wewe hujui.
Ndio.
Kila mtu anakuonea, hata wewe hujui. Kuna watu wameonewa kwenye huduma, hata wewe hujui.
Ndio.
Ulikuwa unaomba, ulikuwa una vipawa, unashangaa ghafla hamna kitu, umeonewa. Huyo ni shetani.
Yes.
Leo tunamhukumu kwa jina la Yesu.
Leo leo leo. Yes.
Lazima akuachie kwa jina la Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna watu wameonewa na watu wenye uwezo mkubwa kifedha.
Yes.
Kitu ni cha kwako, nyumba ni ya kwako, kiwanja ni chako, shamba ni la kwako.
Ndio. Yes. Ndio.
Mtu kwa sababu ana pesa anakuja anakuonea, Anatoa rushwa mahali unanyimwa haki yako.
Hey. Ndio.
Leo haki yako inapatikana kwa Bwana.
Jina la Yesu.
Leo haki yako inapatikana kwa Bwana, maana yeye ni Mungu wa haki.
Leo. Ndio.
Waliokunyang'anya shamba wanarudisha, wanalirudisha.
Yesu.
Hiyo nyumba inarudi, biashara inarudi, hizo pesa zinarudi.
Leo.
Pigie, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Masaya makata masoka ya makataba remakasakataka makayaba.
Ndio. Yes.
Mtu ana pesa na kuja tu anakunyang'anya vitu kiasara hasara tu.
Hey.
Leo tumekata rufaa kwa Jehova, tumekata rufaa kwa Jehova.
Oh, Yesu. Jina la Yesu.
Hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena.
Haitakuwa. Yes, mama. Leo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.